Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, laisa bidakhili alalami wala bikharijiha, hajatoka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wala hajawahi kuingia kwenye ulimwengu. Hizi ni sifa muhimu natakiwa zijue. Allah subhanahu wa ta'ala mughni mustaghni anil alamin, yupo tunaye, lakini hategemei pahala, hategemei sehemu, hategemei amakin, hategemei jiha, yani huwezi kumweka pahala popote, ila tunaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaye. Sasa kuwa wapi, hana wapi, sababu yeye ndiyo khalaqa aina katika sawa sufuli, aina katika sawa ulii, juu chini, sawa shimana yamana, sio fauqia. Mwenyezi Mungu ndiyo khalaqa al-fawqa wama khalaqa al-fawqa fala fawqa lahu, ndiyo kuamini hiyo kwamba Mwenyezi Mungu tunaye. Sawa, tuko pamoja mabwana. Al-imanu billah, uamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni laisa kamithlihi. Hiyo ndio shida, hana, hakuna kwa mfano wake kwa chochote, sio? Tuko pamoja jamaa? Laisa kamithli, hana mfano wa chochote, wa huwa samiul basir. Hata sifatu sami, sifatu basir, huwezi kumfanyia tamathali ya aina yoyote, lakini uamini malaika wa Mwenyezi Mungu, uamini Mwenyezi Mungu, uamini malaika zake, uamini kutubihi, uamini vitabu vyake. Vitabu hivi tunavyovijua si vile vinne tu, Taurati, Injili, Zaburi na Furqan, si hivyo peke yake, viko zaidi, sawa, viko zaidi ya 100 zaidi, si hivi vinne. Hivi vinne hivi vimekuwa ni vikubwa na mambo yake pia kadhalika ni makubwa, na kitabu kilicho kitukufu na kilichobeba maani za vitabu vingine vyote ndicho kitabu lichonacho, kitabu cha Qur'an Karim. Hichi ndicho kitabu kikubwa ambacho kimekuja kubeba mujmal wa maani za vile vitabu vingine, lakini tangia hapo vilikuwa zaidi ya hivyo. Kuna Sufi Ibrahim, kuna Sufi Musa, sawa. Hivyo navyo vilikuwa ni vitabu. Kwa hiyo mtu asibaki kwenye vile vinne peke yake, viko zaidi ya hivyo. Uamini Mwenyezi Mungu ana vitabu zaidi ya vinne, lakini hivi vinne ndivyo vitabu ambavyo tunavijua, na kikubwa katika vyote ni Qur'ani tulionayo hii. Msalieni Bwana Mtume Muhammad. Uamini mitume wa Mwenyezi Mungu, uamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, katika miongoni mwa iman wa bil yawmil akhir, mtu anatakiwa aamini siku ya mwisho. Hii siku ya mwisho kufa, siku ya mwisho kufufuliwa, au siku ya mwisho siku ya Kiyama. Siku ya mwisho, shida inakuja hapo, sawa. Antumina bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho kufa, siku ya mwisho kufanyaje? Mbona muulizi maswali? Antumina billahi bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Hamjauliza swali, tunakwenda.